Unajisikiaje baada ya kuwa mshindi wa kwanza?
Majina naitwa Dickson Paulo kutoka Mwanza Kusini. Najisikia furaha sana kushinda mashindano ya Morogoro Marathon 2021. Pia namshukuru Mungu nimeweza kushinda 2021, nikawa mshindi wa kwanza. Na siku nzuri, ilikuwa siku njema sana.
Unawaambia nini vijana ambao wamekuwa wakipuuzia issue kama hizi hasa zinapokuwa zikilipuka na kuona kwamba ni vitu ambavyo havina msingi kwenye maisha yao?
Mimi ni wasihi vijana wenzangu, mchezo wa marathon au mchezo wa riadha ni mchezo mzuri, ni mazoezi, lakini pia ni afya, lakini pia ni ajira, kwa sababu unapofanya mazoezi kuweka bidii, utakuwa mkimbiaji wa kimataifa, kwa sababu utaanza kulipwa dola, sababu mimi bado sijaanza kulipwa dola, lakini naamini siku nitalipwa dola. Mbona nawahamasisha vijana wenzangu wajitume tu, wafanye mazoezi, marathon inalipa.
Na pengine katika mazoezi marathon ambayo umefanya kwa siku ya leo, pengine changamoto ilikuwa ni nini ambapo pengine uliona kama huku inaweza ikakusababisha ushindwe kuibuka kidedea?
Na changamoto nilipata, of course kuna kilomita kubwa sana, alafu pia kama dakika 43 stamina kupata pumzi. Kwa hiyo iliniwia sana sana, namshukuru Mungu nimesha distance. Ule mpinzani wangu wa pili hakuweza kukaribia kufikisha ile namba hiyo kilomita ilikuwa inatoka katika kiwango chake, niliweza.
Na haya ni mashindano yako ya ngapi tangu uanze kushiriki marathon mbalimbali?
Ya mashindano yangu.
Okay, asante sana. MJTV tunakupongeza kwa ushindi huo, lakini unawaambiaje wanamwanza ambao wanakufuatilia sasa hivi kupitia MJTV?
Ya pia wana Mwanza wao Mbeya, kuna mtu anasoma pale walikuwa wanafuatilia mashindano kabisa marathon pale nashiriki. Kwa hiyo nawashukuru sana pia nitarajia nikashiriki mashindano ya taifa kule Mwanza. Najisikia furaha sana kwa sababu nitarajia kuchukua medali ya tatu za lakini bahati mbaya uzuri hawakuweza kufikia makubaliano mazuri ili waweze kunisapoti mimi kule Mwanza kwenda kushiriki mashindano ambao huwa ni Morogoro, kuhakikisha muda wangu wa kwanza vizuri na kupata medali.
Kwa hiyo sisi tukushukuru sana kwa ushindi. Na mtazamaji wa MJTV, tuko Morogoro, endelea kuwa nasi, usisahau kulike, comment na kusubscribe. Uko nami ripota wako Wilbert Temba kuhakikisha unapata matukio mbalimbali yanayojiri hapa Morogoro. Tuko Morogoro, tunakuletea vitu vingi kubwa, tuendelea kuwa nasi. Chao. Mtazamaji wa MJTV, kama nilivyoweza kuambia, leo tuko Morogoro, kambi ya MJTV imefika Morogoro. Kubwa zaidi ni kuendelea kukuletea mtiririko wa matukio mbalimbali, na tukiwa katika Simbas Marathon ambayo inaendelea hapa katika viwanja vya Gymkhana, tunaendelea kukuletea washindi mbalimbali ambao wameweza kuibuka kidedea katika marathon ambayo imefanyika siku hii ya leo, na tuko na moja kati ya washindi, atatuambia anaitwa nani na amekuwa mshindi wa ngapi na kilomita ngapi. Na kaka, kwa watu ambao wanakufuatilia sasa hivi kupitia MJTV wanaitamani kufahamu unaitwa nani na umeshinda kwa kilomita ngapi na wewe ni mshindi wa ngapi?
Mimi
Unajisikiaje mara baada ya kuibuka kidedea kwa kilomita 10 kwa mshindi wa kwanza? Unawaambiaje vijana ambao wamekuwa hawapendi kushiriki katika marathon mbalimbali ambazo zinakuwa zikitokea hapa nchini Tanzania?
Fanya mazoezi sehemu ya burudani au ni sehemu ya afya, sehemu ya vijana wenyewe,
Na kwa kijana ambaye anakufuatilia hapa, pengine unaweza ukatupitisha kwa vichache tangu umeanza kushiriki katika mashindano mbalimbali ya marathon, pengine yamekuletea faida zipi?
Imeleta faida
Shauri nini sasa kwa uongozi ambao unahusika katika maandalizi na kuandaa mashindano haya, pengine nini waboreshe sasa ili kuhakikisha kwamba marathon zinawafikia vijana wengi na inazidi kusonga mbele?
Mimi nawasisitiza kwamba hapa walipofikia waendelee na kusogeza vizuri, baadaye kuongeza wadhamini, wanaweza kuongeza zawadi, lakini kwa sasa naona maandalizi wanafanya marathon nzuri na ni moja ya mbio nzuri Tanzania. Kwa hiyo mimi nawapa pongezi. Kama kuna kasoro ndogo ndogo ambazo wanaweza kuzishughulikia kulingana na uwezo wao, wanaweza kuzimaliza, lakini mbio yao iko vizuri karibia asilimia 90 na.
Asante sana. Na mtazamaji, wewe kijana ambaye unatufuatilia sasa hivi ambao unaona kwamba marathon hazina faida, wenzako wanazidi kufanya mambo makubwa na mazuri sana kutokana na mashindano haya ya riadha. Bwana, mimi naitwa Wilbert Temba kutoka MJTV kuhakikisha kwamba nakuletea matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kutokea hapa Morogoro. Tukutane wakati mwingine tena kwa ajili ya update ya matukio mengine. Asante sana. Kwa zaidi tunakuletea mtiririko wa matukio mbalimbali ambayo yanaendelea katika Selous Marathon ambayo imefanyika hapa katika viwanja vya Gymkhana, na leo tumepata bahati ya kuwa na mmoja kati ya matrena ambao wamekuwa wakiwatrain vijana hasa katika marathon mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanyika. Tunataka kufahamu anaitwa nani na mambo mengine tutaweza kufahamu baada ya kufahamu kwamba
Asante.
mtazamaji anatamani kufahamu tunazungumza na nani.
Yes, nazungumza na mwalimu wetu Mango Mango, ni mtaalamu wa marathon zote ambazo zinafanyika hapa Tanzania.
Asante sana. Bwana, baada ya kukutana na mtu mkubwa sana, pengine kwa mtazamaji akifuatilia kupitia MJTV, tunahitaji kufahamu sasa nini umuhimu wa mazoezi,
Mazoezi ni muhimu sana kwa sababu inasaidia mambo mengi, inasaidia kujenga afya yako, inasaidia kupunguza kisukari, inasaidia kupunguza presha. Kwa hiyo kufanya mazoezi ni muhimu sana Watanzania wafanye.
na kwa watu ambao wamekuwa wakidharau mazoezi, unawaambiaje hasa Watanzania ambao wako kwenye umri wa ujana kuanzia miaka ya umri wa adult ya miaka 15 kuendelea, ambao ni umri ambao wanatakiwa mwili uwe vizuri?
Mimi nawasihi wafanye mazoezi kwa sababu yanasaidia sana.